Mambo vipi, inakuwaje? Karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo nimetembelea bana Ibraah, nimeongea naye akaniambia bana yuko studio huku kwa Kimambo kwa na mimi nimekuja nisogee huku Mikocheni na nini tupige naye story mbili tatu. Jana bana ametuomba sana msamaha sana baada ya kupanda kwenye gorofa na vitu vingine kazi za mashabiki zake kulalamika. Sasa paka nimtafute bana tuzungumzane, naambie bana tatizo lilikuwa wapi? Ufundi ulichelewa wapi bana? Hebu ngoja mimi niingie kwanza hapa. Odi. Ah, mimi napita bana. Wana kama mzee, inakuwaje? Tupo vizuri? Poa, Ibraah yuko hapa leo.
Yeah, yuko ndani.
Yuko ndani kweli?
Yeah.
Afani.
Yuko kwenye session.
Yuko session.
Yeah.
Sasa nivamie tu.
Yeah, mvamia tutakuwa unyama sana. Nasikia anaweza kashangaa kinoma yani.
Au sio? Eh.
Yeah, maana tutakuwa surprise.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tuntufi.
Tuntu.
Au T Master producer.
Ah, kuna producer hapa.
Yeah.
Kimambo huko lakini.
Ah, Kimambo toka kidogo.
Ametoa kidogo.
Yeah.
Fresh. Bana mimi nikwambia nipo kwa Kimambo hapa. Nimemvamia Ibraah bana, hapa pameandikwa do not knock. Wenyewe Waingereza nyinyi, yaani nini niingie ama ndo nisiingie? Bana mimi nafungua bwana. Nakutana na mlango mwingine tena. Ya, hii kula au nini? Fresh. Oh, matata ya studio haya. Bana hebu sogea huko.
Ushike wapi?
Bana ni bana nimeingia bwana huko bana.
Oya, oya, oya.
Watanzania nani bana, mimi nishafika bana huko.
Mbona waandishi wa habari?
Ibraah bana, huyu bana mguu wako bana.
Unyamwezi.
Safi lakini mambo yanasemaje?
Eh bwana, mimi niko vizuri. Nashukuru Mungu mwanangu. Tuko tunapambana, si unajua?
Ibraah bana, juzi umetoka kuachia EP. Nikategemea utakuwa umetulia. Nafika tena tunaanzia tena studio. Wewe unapumzika muda gani?
Hamna hatutulii kwa sababu muda wa kutulia hatuna. Sisi tunategemewa. Sasa unatuliaje? Ya, kijana hutakiwi kutulia, kijana inabidi upambane, unapopata muda wa kupumzika, pumzisha akili. Ukipata muda wa kuamka ukajikuta uko salama, inabidi uendelee kupambana na majukumu yako ambayo umechagua kwamba ni majukumu. So let's go. Yeah.
Bana mimi nikupongeza sana, mwaka 2024 umekuwa ni mwaka bora sana kwa Ibraah. Hits zimekuwa ni nyingi sana na still bado hatupumziki pia.
Yeah. Yeah.
Hii energy Ibraah ameitolea wapi sasa?
Ni kwa sababu nimegundua kwamba ninachokifanya ni kitu changu, so inabidi nifanye kwa moyo mmoja kwa sababu ni kazi yangu na sitakiwi kumsikilizia mtu yoyote kwa sababu mimi ni mimi na mwenye maamuzi ya mimi ni mimi. So yeah.
Uko na producer leo?
Yeah, niko na mwanangu Meki, mtu wa kumeki. Meki! Meki!
Meki inakuwaje?
Oya oya. Kama kaa.
Let's go.
Uko na Ibraah mwanangu.
Ya. Chizi.
Una feel aje?
Ujue ndo kapiga nafunga mwaka.
Ah, lile ndo kahusika eh?
Lakini pia kapiga leo kwenye EP yetu na Mzee Konde, lakini pia kachapa oya geng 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 wanangu we oya tuko geng geng oya oya.
Kahusika naye mwenyewe.
Ah, Meki mtu mbaya sana.
Meki bana, hongera sana bwana.
Da, shukrani.
Kazi zinaongea zenyewe.
Ni kijana wetu.
Mungu bwana, sio mimi mwanangu. Ya.
Ina maana gani msanii kama Ibraah kukuamini afu ukafanya naye kazi afu na kazi ikaleta impact kama hivyo, mahiti yenyewe yanaongea yenyewe, yanahitaji hata maelezo mengi.
Au Meki wanaitwa waandishi wa habari.
Ina maana gani?
Hoja mpaka kukutana na msanii kufanya naye kazi. Process kwanza.
Yeah.
Yeah, ni process. Kwa sababu ingekuwa rahisi basi kila producer angekuwa anakutana naye. Ila ukishakuwa producer maana yake ni professional.
Pro.
Alafu nyie msichojua Meki yeye hapendi maswali, amezoea kufanya kazi.
Yeah.
Meki, ulikuwa leo ulikuwa unahusika goma gani hapa?
Top boy.
Mimi nilikuwa nahusika leo hapa.
Let's go.
Hapa kwa napiga biti tu hapa.
Kwa kuna ngoma zingine nyingi sana zinakuja kama 100 hivi.
Nyingi sana.
Kama ngoma ni mengi sana.
Magoma ni mengi sana.
Nyimbo ni nyingi wanangu. Nyimbo ni nyingi na Watanzania wakae tayari kwa mziki mzuri kwa sababu ni vijana tuko na energy ya kutosha. So guys get ready kwa sababu hiki tunachokifanya ni kitu ambacho tunaamini kabisa kina inspire watu ambao wanakuja ku kwenye mziki wa Tanzania, lakini pia kujifunza hata kwa sababu kuna leo kuna kesho, sio wengine hatutokuwepo kwa sababu ndo maisha yanakuelekea. So wapo ambao watajifunza kupitia kazi zetu ambazo tunafanya. So ni lazima tufanye kwa moyo mmoja, na ndio maana tuko na energy ya kutosha. So Watanzania popote mlipo, kaeni tayari kupokea mziki mzuri zaidi kwa sababu vijana wenu tuko tayari kufanya vitu vizuri. So yeah.
Hongera sana Ibraah bana. Mimi mguu wangu bana, moja ya vitu ambavyo vimenileta hapa nataka nifahamu bana, jana bana umetushtua sana mtandaoni, nikasema kama familia kuna haja ya kuja kuyazungumza bwana. Haya, mashabiki zako bana walikuwa wanalalamika sana Ibraah bana, Ibraah bana hapa ikabidi ya kufika shingoni, ikabidi tuombe msamaha kwanza.
Na nini tena? Eti mimi kijana nimefanya nini kwani?
Ilikuwaje bana golfa refu kama ile tunapanda lakini
Da. Hamna, sema ni ufanyaji kazi tu. Unajua Sisi vijana kama vijana tunapofanya kazi, kila mtu anakuwa na engo yake ambayo anaona kile ni kitu ambacho naweza mimi nikacheza au nikaplay part yake kwenye hicho kitu. Right? Lakini pia ni moja ya jengo maarufu sana, ni jengo kubwa. Na pia nilitamani mia historia yangu pia kwenda kuiandika kwenye lile jengo, na ndio maana nikafanya vile, lakini pia kutafuta picha ambayo mimi naihitaji. Ya, ukisema unatafuta Tanzania ni tower kubwa, ile ni tower kubwa sana.
Yeah, sure, kweli.
Yeah, so
Unahisi kwa nini mashabiki zako wamereact kwenye hili kwamba Ibraah bado una uthamani mkubwa sana kwa mashabiki zako? Ina maana gani? Unajua sio kila Mtanzania atakafanya tukio afu watu wakareact kama vile. Kwako unadhani ina maana gani kwako Ibraah?
Kikubwa mimi ni kuomba kama nilivyoomba radhi jana, na nilikuwa naamini kabisa kwamba hichi kitu ambacho kimetokea wapo ambao watakitake in different ways, yani kwamba hata mchana
Yo bana, kutokea hapa kwenye studio za Kimambo bana, mimi nimevamia bana Ibraah bana kuja kupiga naye story za kutosha. Ibraah bana ametoka kuachia.
hivi kwa nini makamera yanatufuata mpaka studio tunafanya kazi? Hizi ni kazi zetu. Bana kwaje?
Ibraah, tumekuvamia bana.
Ba, shukrani sana wanangu. Kwanza nitoe shukrani. Unajua vijana ukiona wanafanya hichi ni kitu cha kujipambania. Mpaka mtu anakuja kwenye session za watu, so acha tuwape time vijana wafanye kazi. Kuna TV gani na TV gani hapa?
Kuna Bongo Trendy, kuna Bongo Plus.
Yeah, usichoke kutazama Bongo Trendy, usichoke kutazama TV Plus, Bongo Plus, yeah, Bongo Plus.
Bongo Plus.
So hizi ni za vijana wa Kitanzania ambao wamewekeza muda wao, lakini pia kupush kazi zetu kusogeza sehemu tofauti tofauti. So one love sana kwenu wanangu.
Uko na make leo eh?
Yeah, niko na mwanangu Meki hapa.
Make leo what?
Meki, Meki.
Oh yeah. Marekani.
Tuko vizuri?
Fresh.
Bana, ngoja kwanza nataka nipige naye story kwanza ndugu yako hapa.
Yeah.
Kwa samani pia nimekuingilia session yako, lakini tutapiga story, si ndio?
Yeah. Sa fresh kama mtakubaliana poa.
Unatu bless you.
Na.
Bana producer amekubali bana.
Unasemaje? Piga naye stories, ni mwanetu.
Hebu tukae hapa. Ibraah tukae hapa, Ibraah tukae hapa kwanza.
Mwanetu familia, oya.
Tupige story, tupige kwanza story kidogo. Tuko vizuri huko eh? Ibraah inakuwaje lakini?
Bwana Unyamwezi na kwa unaachia kazi, unaona.
Safi lakini.
Kabugali wangu ule. Baba niko poa, nashukuru Mungu.
Yeah, kwanza tunashukuru sana kwa time yako bado umeturuhusu, lakini ilikuwa ni muda kwako kutengeneza ngoma kwa ajili ya Watanzania.
Yeah.
Inawezekana muda huu Watanzania tumewanyima burudani pia.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa, kwa sababu muda hatuna na hiki tunachokifanya ni kwa sababu ya mashabiki.
Tunashukuru kwenye hilo. Yeah.
So yeah.
Ibraah, kwanza nikupongeze kwanza, tumetoka kuachia EP ya piano. Nataka nipate kwanza feedback mpaka sasa hivi kwanza, mapokezi yakoje, numbers pia zikoje? Juzi nilikuwa naangalia album ambazo zimetoka hivi karibuni ni nyingi sana, lakini kwa namba 2 1 nacheza hapo yani. Mpaka sasa hivi feedback zikoje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi sio mtu ambaye niko sana kuchungulia hata hizo zinazopostiwa wanaposti labda ni Konde Gang, kwa sababu wao ndo IT ndo mtu ambaye anafuatilia vitu hivyo. Kuna times zao kwamba bana sasa hivi tunaweza tukaangalia 1 2 3, so mnachokiona ndo kinachoendelea. Na mimi kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama iko namba 1 iko namba 2, kwa sababu mimi nimefunga mwaka, mimi nafunga mwaka ndo nyimbo yangu ya mwisho. Hiyo nilizotoa ni bonus za wanangu, wanangu wa enjoy, lakini siachi kuwachapia machupa na wachapia na machupa afu ni Unyamwezi.
Ushindi ni mwingi, si ndio?
Yeah.
Moja ya kitu ambacho nilikiona kimewashtua Tanzania wengi ni wewe namna ambavyo ulipanda kwenye orofa juzi kati hapa ukapost kwenye peji zako, lakini baadaye nikaa naona mtandaoni watu wanalishambulia sana kama Ibraah, kwa nini anafanya hichi kitu wakati tunafahamu yeye ni kioo cha jamii na vitu vingine kaa hizo, pia namna Tanzania wanavyokupenda pia wakawa wamechukizwa na ile kitu. Kwako wewe hasa ile ilikuwa ina, kwa nini ulifanya kitu kama kile, na unadhani kwa nini pia mashabiki zako wamereact sana kwenye hichi?
Nadhani pia nimeomba radhi mashabiki kwa sababu wengi walionyeshwa kuto kupendezwa na kitu ambacho kimeendelea, lakini ni jinsi ambavyo niliamua kutafuta content yangu na kitu ambacho nimekiimagine kukifanya, lakini pia Sio kitu kibaya kama ni kuitangaza taifa letu. Unajua ukizungumzia taa za Tanzania ile ni kubwa sana. Iko na 34 I think, so ni kubwa sana.
Oh.
Kwa ni nchi yetu, lakini pia kama kitatokea kitu ambacho nimekitaka mimi kionekane, labda mtanielewa baadaye video ikishatoka, lakini ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza salama, na pia kama nilivyowataka radhi mashabiki ambao wamekelekwa na kitu ambacho kimetokea.
Oh.
Yeah.
Pengine kuna wengine ambao wanalalamika pale ilikuwa na bendera ya Tanzania, si ndio?
Yeah.
Ile ni sawa pia kuna nini vile, si ndio?
Nadhani pia nilichokilenga kwenye wimbo wangu labda unaweza ukakielewa zaidi ukishaona video ikishatoka.
Oh.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo bado hatuwezi kuifahamu sasa hivi.
Yeah, yes.
By the way, ule upendo ambao ulivyoona mwenyewe, unajua kuna kitu unakifanya afu unasema huoni kosa hapa, afu baadaye mashabiki zako wanakuja na kukumbusha bana Ibraah bana, mbona kama ulikuwa unatishia uhai wako na nini, afu bado tunakuhitaji sana na nini, ulivyoiona ile kutoka moyoni mwako hasa kama msanii, kwa kweli ile love kubwa kama ile, ulifeel kitu gani hasa?
Ni kwamba tu watu wana upendo na wanatuona vijana kama vijana tunapambana, na wanajua kabisa tulikotoka ni wapi, kwa sababu wanajua wengi, wengi, wengi wanajua historia zetu tulikotokea mpaka hapa tulipofika. Yeah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofika sio pabaya, lakini ni katika haso za upambanaji, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najua maombi yangu yatakuwa yamewafikia. Kama kuna ambao niliwakwaza, ya waniwe radhi.
Konde Gang inasemaje yenyewe hasa uongozi pia Harmonize mwenyewe, Jembe na watu wengine pia ambao wako kwenye management ya Konde Gang walikuwa wanasemaje kuhusu hili?
Ni kazi.
Yeah.
Ni kazi, na panapotokea riziki kwenye kazi inakuwa ni riziki ya kwenye kazi, kwa sababu ni kazi ambayo inatakiwa kuwa hivyo. Kwa ni kazi.
Oh.
Ya, ofisini ni kazi.
Ni kazi kwa walikuwa wanafahamu hicho kitu kabisa, si ndio?
Hapana, hamna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba nitaenda kupanda. Lakini mimi nilivyoandaa script yangu na video yangu itakavyolenga kuonesha, kwa sababu ni video ambayo nimeamua mimi mwenyewe kushuti, so nafanya ni mwenyewe. Kwa hiyo nitakapomaliza ndo nitakapoifikisha kwa uongozi kwamba bana, nimeshuti hapa mpaka hapa. Hapa mnaweza mkaangalia nyie picha ni picha sawa sio sawa, lakini kuna video ambazo zilishavuja tayari kwa sababu nilipost afu nikaweka background, nikaweka kwa nyuma ya picha nyingine.
Yeah. Oh.
Kwa bahati, na siwezi nikasema kwa bahati mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho niliposti mwenyewe kwenye page yangu. Kwa mashabiki walipokiona kile kitendo hawakupendezwa, na hata leo meneja alivyonipigia, meneja Chopa akaniuliza ilikuwa kwaje, nikasema ni kazi, unajua.
Yeah.
Yeah, kwa ni kazi ya.
Okay, sawa. Naamini Ibraah wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnasifika sana kwenye kuimba. Yaani inapokuja zoezi la kuimba kwa hapa Tanzania, Ibraah ipo kwenye top za juu sana. Pengine hasa kama msanii pia ambaye upo kwenye industry ya muziki wa Tanzania, Diamond juzi alikuwa hapo na perform huko Morocco huko kwenye matamasha makubwa CAF na Afrika hizo na nini, kwenye tuzo za CAF zile, na baadhi ya watu ambao waliipondea show yake na wengine wakasema kama like kama sio Diamond ambaye tunamfahamu pia.
Yeah.
Ibraah alitazama ile show na kwake take yake iko vipi hasa?
Mzee alikuwa anafanya show. Ile ndio ile show nimeona wamevaa full white na nini. Niliona jana nani aliposti yule. Ni Millardayo, si nani aliposti. Ilikuwa ni wapi?
Wapi Morocco huko kwenye utoaji wa tuzo za nani CAF.
Nilikiona kile kipande pia alikiposti posti watu wengi. Ni show yake ni show nzuri kwa sababu ina hata kama ikawa ni performance ambayo ameionyesha sio sawa na kiwango ambacho yeye anafanya performance, lakini show yake ni show nzuri, ni show ambayo ukiangalia kwa macho pia inapendeza, yani ni show ambayo iliandaliwa, ilikuwa ni show ambayo iko
Inavutia kuiangalia.
inavutia kuitazama kwa sababu pia ilivyopangwa na alivyopanga show yake kuiperform sio kitu kibaya kwa mzee kupanga vile.
Sure. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema kama kupanda na ma dancers wengi kwenye show kama ile corporate, kwa wana compare labda na show kama za Burna Boy, Rema pia. Ni kosa kwa msanii kupanda na ma dancers wengi kwenye show kama ile?
Hapana, kwa nini? Hamna, kwa sababu show inategemea na wewe unavyopanga, unapangaje. Lakini nimeona amefanya kitu kizuri. Ni kitu ambacho kinapendeza ukikitazama.
You know?
Kiliandaliwa vizuri, nadhani kilikuwa kina mlolongo sahihi yani wewe kufanya vile. So yeah,
Selection ya nyimbo kwa kweli ulivutiwa nayo? Kwa maana Komasava Show.
ni za kwake so brother, show anapanga msanii mwenyewe. Yeah, kwa alichochagua ndio kitu kizuri kwake.
Unahisi kwa nini Tanzania tuna ile kwamba bana alichokifanya kawaida, afu tumezoea sana na nini? Of course maneno kama yale yanakuwepo sana.
Yeah.
Unadhani tuna nini hapa Tanzania ndio maana tunakuwa na hizo sana kuto kupongeza kitu kikienda sana kwa mtu kutokea Tanzania, especially kwa nyinyi wasanii?
Mi nadhani watu wanahitaji kuona mabadiliko zaidi, vitu vinakuwa vikubwa zaidi kwa sababu mziki pia ni kitu ambacho watu wanakisikiliza cha kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukahisi watu wanasikiliza mziki wa Tanzania tupo, hatusikilizi tu sisi, wanasikiliza watu wengine. Labda shabiki alitamani kuona kitu cha mtu alichokifanya kinafanana na cha mtu fulani, lakini haikuwa, yani haiwezi kuwa sawa kwa sababu huyu ni huyu na huyu ni huyu na amefanya hicho kwa muda huo. So usitamani kuona mtu anafanya vitu ambavyo yeye kwenye uwezo wake bado hajavifikia, wewe ulitamania viwe hivyo, lakini kilichopangwa hakikupangwa hivyo. Yeah, kwa yeah.
Ibraah tutegemee kumuona lini yeye kwenye show kama hizo? Ballon d'Or Ibraah pale naye kasimama atuchapia dakika zake 5 tu za moto. Lini tutegemee kwa Ibraah yeye?
Mi nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hapa tulipofika tumefika kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hiyo mi naamini one day, yeah, itafikia. Kama nitafika hapo watakapofika wazee nitafika, kama sitofika sitofika, kwa sababu Mungu hajapanga. Kwa nini nilazimishe kitu ambacho Mungu hakupanga?
Au sio?
Yeah.
Okay. Juzi Master J alikuwa anazungumza akawa anasema kwamba mziki wa Tanzania kwa sasa hivi ulipofika kupelekwa tena level ya juu sana ni ngumu sana kwa sababu ya namna anavyoona wasanii wanavyoinvest kwenye mziki wao na nini. Akasema bahati mbaya sana, akasema hata new generation ambayo anaiona yeye sasa hivi kupeleka pale unapotaka ufike ni ngumu sana, labda uko baadaye sana. Ibraah, mziki wa Tanzania anauona wapi hasa hasa katika level international?
Cha kwanza mziki wa Kitanzania si ni wa Tanzania. Kwa sisi wenyewe ndo tunatakiwa kukuza mziki wetu. Kwa swali kama hilo nategemea siku ukutane na watu wa, kwa sababu nasikia sijakaa nataka niongee vitu vya hatari sana. Hebu niachane navyo.
No. Unaweza kuvisema tu Ibraah, ukateka wazi watu wafahamu.
Kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata waliofika walipambana tu, wakaonesha juhudi, wakaweka matumaini kwenye maarifa wanayoyafanya, lakini pia kwa jinsi ambavyo vipaji vyetu vya Tanzania vinalelewa na ambao watu wanaomiliki vipaji vya wasanii wao.
Yeah. Yeah.
I think kuna vitu vinakosekana na vinakuwa ni vya umuhimu sana. Yeah, vina miss, like, vinakuwa ni vya umuhimu sana kwa msanii, kwa sababu msanii anahitaji ku upgrade, like naweza nikasema karibia kila siku, kwa sababu na anatakiwa abadilike kila siku, awe mtu ambaye yeye anamuona kwenye picha yake. So yeah, nadhani pia makampuni pia ambayo yanasimamia wasanii na yeah.
Yeah. Yeah, keze pesa.
Kuwekeza ndo wanakowekeza, ila kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinamisi.
Yeah.
Yeah.
Naambiwa lebo za Tanzania hazisimamii wasanii kama inavyotakiwa, yani kwa maana ya kuwapush katika vile ambavyo wanavyotakiwa, kwa maana kumpeleka international, kumtafutia collab kubwa na vitu kama hizo na nini. Unaungana na mashabiki wanapozungumza kauli kama hizo?
Mimi nachoamini kumpeleka mtu international, sio lazima ikuchukue lebo ikupeleke international. Lakini lebo ikiwa inawekeza vizuri, wewe mwenyewe unaweza kwenda international, kwa sababu utakuwa una alternative za kwenda hapo na misingi ambayo iko sawa. Kwa mfano mimi nimetoka 2020 nimefanya ngoma na Joeboy, nimefanya ngoma na Skiibii, nimefanya ngoma wanawaje Nigeria, ni wangapi? Watatu. Nimefanya ngoma na Mauderika Ufaransa, nimefanya ngoma na magoma kibao na mengine hayajatoka. Kwa ni tunaonyesha kiasi gani, na hizo zote sio kama Konde Gang tu ndo walipambana kwamba bana Ibraah hizi hapa, hapana. Kuna ambazo mtu mwenyewe unasimama unasema can yeah.
Huyu tunataka nini?
Yeah.
Kwa tutegemee Ibraah pia kumuona huko pia naye siku moja.
Of course, kwa sababu ni biashara na lazima tuende ambako muziki unataka twende. Kwa hiyo tunaenda huko ndo tunakoelekea.
Ibraah anajiona akitoboa sana nje ikiwa peke yake ama akiwa chini ya management kama alivyo sasa hivi?
Chochote kinawezekana kwa sababu muziki pia ni riski. Kuna kipindi unaweza ukafanya vizuri na kuna kipindi unaweza ukafanya vibaya, lakini si expect kufanya vibaya kwa sababu sipo hapo kwenye kufanya vibaya.
Au sio?
Yeah, sipo hapo kwenye kufanya vibaya. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Ibraah, muziki wako pia unapendwa sana na watoto wa kike. Imekuwa ni moja ya kitu ambacho nimefanya research yangu nikaiona hiyo pia. Unahisi kwa nini Ibraah yeye pia kuhusiana na hao watoto wa kike pia, kwa nini mahusiano yake yanakuwa hayaweki wazi wakati watoto wa kike pia wanampenda sana na muziki wake?
Sio kama sijaweka wazi. Sasa nimwekee wazi nani? Nawekea wazi moyo wangu na maisha yangu.
Wewe ni public figure.
Nawekea wazi maisha yangu, mwana moyo wangu.
Msanii lazima tujue afya yake ikoje.
Kwa nini nikuwekee wewe wazi? Wazi vipi sasa? Yaani mke wangu mimi nikuwekee wewe wazi?
Mashabiki zako basi.
Bro, serious. Yaani mimi mke wangu mimi nimwekee wazi. Yaani nakuwekeaje wazi mke wangu?
Mashabiki zako watakamuone.
Ili iweje? Ili iweje?
Sasa wewe unatoa ushauri.
Hapana, ni mke wangu mimi. Siwezi kumuogopa mtu. Kwa nini nikuogope wewe ni nani? Yaani kwa nini mimi nikuogope wewe?
Inasemekana wasanii hamjatulia. Labda ndo sababu hiyo yani.
Hatujatulia, Hapana, sijatulia vipi sasa wakati mimi nasema wakati hamna, kwa sababu mimi niko nasema hapa niko na mke wangu.
Makoloni, kuna baadhi ya makoloni aka move on.
Sasa sijatulia nini sasa? Niko na mke. Sasa sijatulia na lipi?
Wanasema Ibraah akitangaza mama mtu basi kuna baadhi ya makoloni itakuwa magumu sana kuyapata.
Makoloni? Yaani makoloni vipi yani? Ma ex au ni nani?
My ex ya.
Mimi siwezi kurudiana na ex, wanajua.
Sure.
Wanajua.
Kuwezekana.
Siwezi.
Sure.
Ndio siwezi.
Kwa nini unaweza kurudiana na ex?
Kwa sababu kwa mimi ninavyoishi na binadamu mpaka nionekane nimekuja kuachana na binadamu mwenzangu, basi ujue amenikosea kiasi kikubwa sana. Au aliponikosea ni kitu ambacho sio kama siwezi kupiga naye story like hey, inakuaje fresh unyama, lakini kurudiana naye tena kuwa, kwa sababu mimi nachoamini mapenzi ni ile feelings ya kwanza ambayo unamfeel mtu kwamba huyu ni mtu wangu. Hata baadaye mnapokuja kuongea kama kuna makosa kuna chochote ni yale ambayo yanafikirika mtu. Kwa mtu unauuliza moyo wako, moyo wangu umechoka au bado? Haujachoka unaendelea. Kama umechoka una give up, si ndio? Kwa means kama nime give up, imebaki nafasi ya wewe kuwa ni binadamu ambaye wewe ni rafiki yangu bana, kwaje fresh uko poa, unyamwezi. Yeah.
Mwanamke akikosea kitu gani huwezi kuendelea naye kabisa kwenye mahusiano?
Inategemea, vya kukosea viko vingi. Lakini ni makosa yale ambayo unajua kabisa hichi hakutakiwa kufanya mtu kwa binadamu mwenzie. Right, yeah. Yeah.
Mwanamke wako ukitaka ujue ndio mwanamke yuko sahihi kwangu, vya kwanza unaangalia vitu gani hasa kwake?
Ni maelewano ya wewe na mimi. Yeah, how tuna communicate. Tunaelekea wapi? Yeah, kwa sababu kila mtu kuna wishes zake. Unaweza kukutana na mtu mwingine anachokitamani tofauti na wewe unachokihitaji. Kwa hiyo mkiwa mnajua mnapoelekea ni wapi, hata kama kila mtu anafanya kitu chake, lakini bado tunapoelekea ni hapa, tunaweza kufanya 1 2 3 4 5. So, ni maisha, kwa sababu mwisho wa siku ni life. Yeah. Yeah.
Ulishia kuanza kulelewa na au kudate na mwanamke ambaye anakuzidi umri?
Yaani
Kudate na mwanamke ambaye anakuzidi umri, ulishawahi au pia unaweza ukaingia kwenye mahusiano ya namna hiyo?
kwa mwanamke ambaye amenizidi umri, shadate naye.
Yeah. Tupe experience inakuwagaje?
Shadate. Shadate naye.
Inakuwagaje? Inakuwaje hiyo?
Nadhani pia mimi niko na ile ya kwamba bwana mimi ni wa kiume, right? Yaani mwanaume ni mwanaume, yani niwe, yani wewe umenizidi mimi nimekuzidi, lakini mimi ni mwanaume, yani siwezi kushusha nafasi ya utu wangu kwamba mimi bwana mimi sasa nikae kama mimi wa kike. Mimi sio wa kike, mimi ni msela. Oya. Oya oya. Chata. Kwa nishawahi kudate naye na kuna vingi vilitokea, lakini ni maisha ya binadamu tu ya kawaida ambayo mtu unaweza ukajua hiki ni kitu kizuri, hiki ni kitu kibaya. So yeah.
Ibraah, 2024 tunaenda kuimaliza sasa hivi, tunaingia 25 pia. Mipango yako pia ikoje? Mashabiki zako pia nimekukuta una record pia ngoma zingine hapa pia. Mipango ikoje sasa Ibraah?
Mimi nadhani mipango ni kutoa tu kazi nzuri, lakini pia kikubwa ni kuahidi mashabiki zangu kwamba mimi ndoto yangu ni kufanya mziki mzuri sana ambao wao hawajawahi kuimagine kwamba kuna msanii wa Tanzania anaweza akatokea kaimba mziki huu. So guys, get ready. Yeah.
Yeah.
Yeah, wawe tu tayari kwa kupokea vitu vizuri.
Weekend hii pia tuna show pia. Zungumza na watu wako pia, wanafikaje?
Wanangu wa Kisemvule, wanangu wa Mbagala, wanangu wa maeneo yote ya karibu na Kisemvule, tunaibuka Kistown pale. Kita happen pale tarehe 21 hii hapa Jumamosi, kinawaka. Wameweka mtonyo gani pale wameweka pale? Basi tukishaokota bana tufuatilie.
Kuanzia 5,000 na kuendelea, si ndio?
Tukishaokota zimeita. Oya wanangu wote wa Mbagala. Mbagala, mgeni nani? Kilungule, oya kote kule karibu na Kisemvule, oya wanangu tunakutana Kistown pale.
Wote.
Oya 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 chizi mtu mbaya nitakuwa niko pale.
Ngoma zote zitapigwa pale.
Oya.
Kwanza nimekubali.
Oya wanangu tunaenda kuperform nyimbo zote za ya piano kwa sababu
Hapo umekuja kitu cha msingi sana. Ibraah, shingoni kama shingapi?
Sitaki bana, sitaki bana.
Shingoni kama shingapi?
Subiri malizane na wanangu. Nisikilizeni sasa wanangu.
Wanangu wa Mbagala wote wa karibu na Kisemvule, Kistown pale. Mtonyo ameweka kiasi cha buku 5 kwenda juu. Tokeni pale wanangu, kwa sababu tushaokota. Afu unajua ukiokota likiwa nyomi inakuwa ni nyomi kabisa, afu tunakiokota sehemu nyingine, maisha yanaendelea. So wanangu wote ambao wanasupport, dada zangu kwa kila lika. So tokea pale njoo tuenjoy mziki mzuri.
Ondokeni wote.
Ya pata kita happen sana. Ndakikisha mapema sana timu yangu niko pale, watu wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Tusahau shingoni bwana, una mdudu fulani hivi. Usi ni nani huyo? Kama shilingi ngapi hivi bra? Nani?
Amna kawaida tu.
Watu
Kawaida bana. Sio kila siku tunahadisia wananchi bana. Kila siku tunahadisia watu. Wewe nini waungwana jamani?
Ila kwa pesa ya Tanzania haipungui kiasi gani? Ibraah.
Acha kuongelea habari za hela. Tuongelee.
Kama hiyo umechukulia vipi?
Hii kuna mwanangu mmoja hivi nilimwagiza hapo kati hapo.
Dubai itoka.
Akadondoka nayo kwenye mwezi.
Naambiwa Ibraah aga achukue vitu vyake Tanzania kabisa. Anaogopa kansa na nini. Hivi ni kweli?
Hapana, hapana, hapana.
Hivi ni kweli?
Mimi ni mtoto wa mtaani, nimekulia mtaani. Navaa hapo hapo Kariakoo anapovaa wanangu.
Unaambiwa Ibraah Sonara ya Tanzania unakimbia sana.
Amna. Amna, ni hapa hapa nyumbani tunapata vitu vizuri na maisha yanaendelea. So yeah.
Ibraah, mimi nashukuru sana kwa time yako pia.
Baba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Yeah. Bana, niko napiga story na Ibraah, tumepiga naye mambo mengi sana ya kutosha.
Niache niendelee kufanya kazi. Neki tuondoke. Hey, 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 oya.
Jina langu ni Galaxy 360 Victor Madaha, I'm out.
Oya, oya.
Sasa baina tumetumia sana Ibraah.
Huo ni mziki fulani hivi inabidi ujae huo. Sasa ukitaka upate vitu piga. Unasikia kwenye nini zao zile? Yale maplaylist yao yale. Wanapiga oya we, oya, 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 oya. Ni kama nimetoroka mile.